Hello guys, habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Dhamir Ramz, ni forex trader, pia ni mentor na pia ni coach. Na leo nimeamua kutengeneza video kwa ajili ya kuwafahamisha wale ambao wanaanza safari yao ya forex juu ya mambo sita ambayo ni muhimu sana kuwa nayo ili yaweze kukufanya wewe kuwa ni successful forex trader. Yani ili uweze kufanikiwa katika biashara ya forex ni lazima uwe na mambo haya sita ambayo kutokana na experience yangu na kutokana na experience ya matrader wengine ambao nawafuatilia, ni vitu ambavyo viko common kabisa, ni vitu ambavyo wengi wanakuwa wanavifanya kwa pamoja. Tumefahamiana. Kwa hiyo leo nimeona kwamba nifanye na nimeamua kutengeneza video hii ambayo ni ya YouTube na itakaa katika YouTube channel, lakini pia usisahau kujoin YouTube channel yangu kwa kutumia subscription icon ambayo utaiona mwisho wa video, sawa? Au ukiangalia hapo chini ya channel pia kuna subscription icon, naomba uclick hiyo ili uweze kujoin, na kwa kufanya hivyo itakuwezesha wewe kuweza kuendelea kupata matoleo mengine ya video ambayo nitakuwa nikiyatoa kwa ajili ya mafunzo ya forex. Kwa hiyo karibu sana na naomba nianze sasa. Kuna mambo sita ambayo kawaida mtu anatakiwa awe nayo ili aweze kuwa ni successful trader, sawa? Ngoja niandike kwa lugha ya Kiswahili hapa. Mambo sita ambayo anatakiwa kuwa nayo mfanya biashara wa forex ili afanikiwe. Okay, kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia haya mambo kwa kina kabisa, sawa? Alright. Kwa hiyo katika hayo sita, kwanza, jambo la kwanza ni elimu, sawa? Elimu, nafikiri nikitumia Swanglish itapendeza zaidi kwa sababu naona kutumia Kiswahili peke yake kuna baadhi ya terms zitanishinda. Alright, okay, let's start with the education, aka elimu in Kiswahili. Alafu jambo la pili ni kuwa na analysis, yani uwezo wa kufanya analysis, ambapo hapa tunakwenda katika masuala ya candlestick and chart patterns, sawa. Alafu jambo la tatu ni kuwa na strategy aka ni mbinu, sawa. Jambo la nne ni kufanya backtesting au majaribio ya hiyo strategy, hiyo mbinu yenyewe. Alafu jambo la tano ni kupractice kwenye demo. Sorry, sio demo. Kwanza kabla ya kupractice kwenye demo, kuna kitu ambacho kinaitwa risk management au money management. Hii inakuwa na majina mengi, risk au money management, ambapo kwa Kiswahili tutaita udhibiti wa hasara, udhibiti wa hasara, sawa. Alafu jambo la sita na la mwisho ambalo ni very important, lakini traders wengi wanakuwa wanalikosea ni demo trading. Yani kwa Kiswahili tutaita kufanya kwa majaribio, eh? Kufanya biashara kwa majaribio. Okay. Kwa hiyo hayo ni mambo sita ambayo ni muhimu sana kwa mtu yoyote ambaye anataka kuingia katika biashara ya forex ili afanikiwe. Umefahamiana vizuri, kwa sababu utakapokuwa unakosa haya mambo sita, basi ujihakikishie kwamba itakuia vigumu sana wewe kufanikiwa katika soko la forex. Unaweza ukakuta mtu anaingia kwenye forex, anaanza kutrade moja kwa moja, let's say anaanza stage number 6, lakini hana education, hana number 2, wala hana strategy. Sawa? Au mwingine anaweza akaanza na number 3 lakini haya mawili hana. Sawa? Au mwingine anaweza akawa na education lakini akawa hana number 2, hana number 3, wala hana number 5. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa viendane sawa sawa, yani ukitoka moja unakwenda mbili. Tumefahamiana vizuri? Yani hauwezi tu ukaruka ukasema kwamba now you are going to become a trader by simply opening a demo account na kuanza kufanya majaribio. You cannot do it. I'm telling you, hata hiyo demo utakuta unaiunguza kila siku. Umefahamiana? Yani I wish hapo nyuma nilipokuwa nikianza, let's say about 9 months ago, 10 months ago, ningekuwa najua haya mambo, kwa sababu ingekuwa ni very very simple steps ambazo ningekuwa nikizichukua. Lakini all in all, mimi nashukuru kwamba nilianza at least namba 1, sawa? Nilianza namba 1, halafu nikaja namba 3, halafu nikaja namba 4, nikaja na kwenye demo. Sikufuatiliza, lakini at least kwa kuenda hivyo kidogo iliniweka position ambayo nilikuwa na equity ya kupanda na kushuka, yani zigzag, haiendi juu lakini inapanda na kushuka tu. Lakini kumbe baada ya kufuata sequence kama hii, yani kufuata mfumo kama huu ambavyo inakwenda sawa sawa, hapo ndio utaona kwamba mabadiliko yanakwenda na unakuwa ni consistently profitable trader, yani ni trader ambaye kila siku unatengeneza faida na hasara zako zinakuwa ni ndogo sana. Lazima tujue kwamba trading is like any other business. You have to treat business kama ni trading na sio ni gamble ambayo watu wengi wanafanya. Watu wengi wanaingia kwenye trading kama ni gambling. If you do that, my friend, it's better to go to a casino ili ukafanye hayo masuala ya kufanya gambling. Umefahamiana vizuri? Alright, kwa hiyo acha nianze kipengele kimoja kimoja. Let's talk about education. Tuanze na education hapa. Tukianza na education, kitu gani ambacho unatakiwa? Yaani education ni sehemu moja ambayo ni muhimu sana, kwa sababu education ni pale ambapo unaingia katika forex, unaanza kutafuta vitabu, unajisomea kuhusu forex yenyewe overall. Na hapa kuna vitabu vingi ambavyo vinakuwa vinatoka, ambavyo vingi sana vinakuwa ni misleading, lakini zaidi ni vile ambavyo ni basic. Yani unatakiwa usome basic. Unapokuja katika education, maanake ni kwamba focus yako inakuwa ni basic. Ngoja niongezee hapa. You have to read about the basic. Sorry, basic, yeah, basic knowledge. Tukisema basic knowledge maanake ni elimu ya msingi katika forex. Na labda hapa nikwambie ni kitu kwamba watu wengi sana wanapenda vitu ambavyo ni very complicated. Yaani mtu akisikia ni swala la kutafuta pesa anajua kwamba it has to be extremely extremely complex and very very difficult to get it. Lakini actually katika forex, kwenye simplicity is where the money is. Kwenye mambo ambayo ni very simple, huko ndiko kwenye pesa. Kwa hiyo zile basic za forex za ABC ndizo ambazo zitakutoa wewe katika kiza na kukuingiza katika mfumo ambao unakubalika. Kwa hiyo cha kwanza, you have to invest your time kwenye basic knowledge, na hapa muda ambao unakuwa recommended katika kusoma, it has to take you at least let's say siku 15, eh? Kwa hiyo inakuwa ni half a month, sawa eh? Kwa hiyo kwanza itafute elimu hapa ikuchukue at least half a month. Umefahamiana vizuri eh? Ikuchukue half a month. Yani invest in basic knowledge katika masuala ya kusoma forex half a month. Tafuta vitabu ambavyo vinahusiana na price action strategy. Unaweza ukanitumia message katika comment hapo chini ukaniambia ni kitabu gani ambacho na recommend, na nitakupa list ya vitabu ambavyo vinakuwa recommended. Na pia Ninayo skuli yangu mimi mwenyewe ambayo nafundisha, yani my own channel. It's a channel, not a school. Lakini I have about 320 traders and they are growing actually. Kwa hiyo unaweza ukaja huko pia, au unaweza ukafanya one on one consultation na mimi katika Telegram channel, lakini comment hapo chini na mimi nitakuwa nafuatilia hizo comment ambazo nitakuwa naziangalia. Kwa hiyo hapa utasoma kuhusu masuala ya price action kwa sababu that's where it's the most important. Alafu jambo la pili ambalo unatakiwa uwe nalo hapa, tutakuja katika suala la candlestick analysis, yani analysis, yani una uwezo wa kufanya analysis. Analysis unaifanya kwa njia gani? Unafanya pale ambapo unaweza kuzisoma candlestick pamoja na chart patterns. Sawa eh? Kwa hiyo una uwezo wa kusoma candlestick pamoja na chart patterns. Sasa je, hii pia inatakiwa ichukue muda gani? Na hii vile vile soma analysis at least between, nafikiri analysis, kusoma kuhusu analysis ikuchukue at least half a month nyingine, that is mostly recommended. Yeah, ikuchukue nusu ya mwezi kusoma kuhusu candlestick and chart patterns. Sawa eh? Kwa hiyo kuna vitabu mbalimbali ambavyo vinazungumzia masuala ya candlestick, sawa, pamoja na chart patterns, hasa hivyo vitabu vya price action strategy. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvisome na utumie at least nusu mwezi kuvifahamu. Yaani hapa nazungumzia kwa wale watu ambao wanafahamu haraka haraka, lakini wengine unaweza ukachukua hata mwezi mmoja, it's okay. Sawa, unaweza ukaipa basic knowledge mwezi mmoja na hii nyingine ukaipa mwezi mmoja, it's okay. The most important ni kwamba ufahamu kila stage ambayo unaipitia na una tick kwamba education tayari nimeshapitia. Na vile vile kitu cha pili ni kwamba ukimaliza one step unakwenda the next one, una keep it time. Yani discipline ya kuweka time ni very very important. Umefahamiana eh? Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Alafu jambo la tatu, sorry, jambo la tatu tutakuja kwenye strategy. Okay, jambo la tatu ambalo tunataka kulizungumza ni strategy au mbinu. Sawa? Sasa tukija kwenye mbinu, ni muda gani ambao inatakiwa ikuchukue? Mbinu unaweza ukaisoma for like 2 months, I think is mostly recommended. Mbinu hapa tutaweka 2 months au miezi miwili. Kwa nini 2 months? Kwa sababu unatakiwa uweze kuisoma na uweze kuimaster mbinu yako ambayo utakuwa unaitumia. Kwa kweli kuna mbinu tofauti ambazo zinatumika katika strategy. Kuna wengine moving average crossover, kuna wengine trend lines, bounce. Kuna mbinu tofauti ambazo zinatumika katika kuingia kwenye soko. Kuna wengine wanatumia beat the market marker ambayo ni very complex. It's like learning about aeronautical engineering or something like that. Lakini kwa watu ambao wana vichwa vizuri wanaweza kamaster hii strategy. Kwa kweli zipo nyingi, lakini chukua ule muda ambao unatakiwa uchukue. Unaisoma mbinu yako kwa muda miezi miwili, unaifahamu kila mbinu ambavyo hivyo. Sawa, lakini minimum kama hauwezi kuisomea hii mbinu kwa muda miezi miwili, basi chukue at least mwezi mmoja, kwa sababu unataka uifahamu A to Z. Mimi binafsi kila ninapopata mbinu mpya nachukua at least mwezi mmoja kuisoma, alafu naifanyia backtesting. Umefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo ni muhimu sana. Alright? Tukitoka kwenye backtesting tutakuja katika kipengele chengine cha sorry, it is backtesting, sorry, strategy. Alright, tutakuja kwenye backtesting sasa. Yaani unafanya majaribio ya hiyo mbinu. Sasa hii unafanyaje? Majaribio unafanyaje? Majaribio unakuwa hauingii sokoni actually. Sawa. Unakuwa huingii sokoni. Unachokifanya ni kwamba unakuwa unatumia historical data and backtest. Historical data katika zile chart kwenye MT4 ndizo ambazo unakuwa unazitumia, halafu una test ile strategy ambayo unataka kuitumia. Sawa, eh? Unakuwa unaitest. Sasa muda gani ambao unakuwa unatakiwa kufanya hapa backtesting? Unatakiwa uifanye at least miezi mitatu.
Nafikiri hapa niunganishe historical data and backtest 3 months. Okay. Okay, miezi 3 ya ku test historical data. Kama una haraka unaweza ukafanya kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miezi 2, lakini consistency itakuja ikiwa utafanya kwa muda wa miezi 3, unafanya backtest. Soko limefungwa, unaingia katika pair tofauti, unatumia, una apply ile strategy yako, unafanya backtest, unaona kwamba entry zako ulipozi apply how many times imekwenda in your way, alafu how many times imekwenda against na wewe, then you keep record. Kwa sababu the most important wakati unafanya backtest, you have a trading journal ambayo utakuwa unachukua record unaziweka kwamba aha, kwa pair hii most of the time, let's say 60% or 70% of the time imekwenda my way, sawa, na kwa pair hii 50% of the time imekwenda against na mimi. Kwa hiyo unakuwa unajua kwa kila pair, na mara nyingi sana tafuta pair, sample ya pair kama 4 mpaka 5 ili uweze kufanya historical data backtest. Umefahamiana? Kwa sababu utakapokuwa unafanya utakuwa una uhakika, hii inakujengea confidence ya kuingia katika soko na unaweza ukajikuta kwamba unafanya trade ambazo ni nzuri sana. Alright? Okay, I put this here. Okay. Kwa hiyo that's how it is. Step number 4, backtest, majaribio hiyo mbinu 3 months ndio recommended, lakini kama unataka una haraka unaweza ukafanya hata miezi 2 hata mwezi mmoja, lakini the most important ni kwamba you have to do the historical data. Alright? Na tukitoka hapo sasa tunakuja katika issue ya risk au money management. Sasa watu wengi sana wanakuwa na skip hii kitu. Most of the traders are skipping this one. Mtu anaingia kwenye trade hajui hata anaingia vipi, yaani anaingia hafanyi majaribio, hafanyi chochote, anaingia haweki risk wala hajui yuko tayari kupoteza kiasi gani, just anaingia, hakuna stop loss, hakuna chochote. Guys, this is gambling. Yani if you get into the trade without knowing what is it that you are willing to risk and what is it that you are willing to gain, hiyo maana yake inaitwa gambling. You have to know when to get out and you have to know when to take your profit. That is very very important. Kwa hiyo risk management hii ni skill ambayo unaiapply anytime wakati utakapokuwa una trade, lakini ni kitu ambacho unatakiwa ukijue kwamba wewe unapokuwa unaingia, let's say una mtaji wako wa $100, you are willing to lose how much per trade? $1, $2 or $3 kwa kila position moja ambayo unafungua. Ukiwa na $100, the most recommended risk ambayo unatakiwa uchukue ni $1 per loss, that is 1%. Maximum ni 3% per trade. Kwa kila open position ambayo utafungua maximum ni 3%. Na kwa mfano ukiwa utafungua trade moja na you are willing to risk 3%, maanake ni kwamba hauruhusi kufungua trade nyingine mpaka hiyo trade itakapokuwa iko kwenye break even level, yani ile stop loss yako umeshaisogeza iko kwenye break even level. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni risk free trade, then you can open another position. That's how it's supposed to be. Sawa? Ukienda kinyume na hivyo utajikuta kwamba haufanikiwi katika soko la forex. And then mwisho kabisa ni issue ya demo trading. Hapo watu wengi sana wanadharau, they want to trade lakini they will never get into demo trading. Sawa? Yaani watu wanataka kuingia katika soko lakini hawafanyi demo trading. Mtu akisha kusoma tu moja kwa moja ana commit funds, anaingia katika soko, anaingia na live account. Hilo ni kosa kubwa sana, na hii demo trading unatakiwa uifanye at least for how long? 3 months. Yani 3 months hiyo ni minimum. Hebu tujiulize katika nyinyi, ni wangapi ambao wamewahi kufanya demo trading kwa muda wa miezi 3 consistently? Manake ni kwamba unatakiwa ufanye katika demo mpaka utakapokuwa tayari una confidence. When you have the confidence, then you can open a real account and commit your funds there. Hii ni sasa nakusema kwamba haya yote ambayo umeyafanya huku unakuja kuyatest kwenye demo trading kwa muda wa miezi 3. Utakapoona kwamba tayari you can triple your demo trading without any problem, na kwa kutumia strategy ile ile ambayo tayari umeisoma huko nyuma katika namba 3, Sawa, basi wewe utakuwa tayari unaweza kuingia katika live account. Kitu ambacho nataka niwaambie kwamba unapoingia katika live account kuna emotions ambazo zinakuwa involved. That's why you have to stick to demo, alafu unaitreat ile demo kama ni live account, because the moment you can do that ni kwamba unaweza ukajikuta kwamba unafanya vizuri. It's all about controlling your emotions, okay? That's why you have to take your time and master number 1 to number 5. Ukiingia number 6 unafanya majaribio, it gives you confidence, and after that you are ready to go into live account. Kwa hiyo maana yake hapa tukianza kuhesabu, kumbe education ya forex mpaka uingie katika live trading, maana yake inaweza ikachukua kuanzia miezi 9 na kwenda juu, kuanzia miezi 9 na kwenda juu. Yaani kipindi hichi cha miezi 9 ni kipindi ambacho unatakiwa ufocus katika knowledge na kufanya test na vitu vingine kama katika utaratibu ambao nimekuwekea. Lakini ikiwa unataka kuingia katika forex ndani ya mwezi mmoja alafu uanze kutrade, you better go somewhere else, kwa sababu ikiwa uko tayari kupoteza miaka 3 kusoma degree ili ukaajiriwe, then how come unataka kuwa millionaire kwa kutumia forex alafu uisome kwa mwezi mmoja? Are you out of your mind? This is funny. People, this is really, really funny. You have to invest your time learning. I mean, take all the time in the world. Usiache kazi kwanza, wala usimkimbie bosi wako. Kaa, lakini invest. Fuata hizi step ambazo nimekwambia, wacha ikuchukue miezi 9 hata mwaka. It's good. Lakini by the time you get into the market, maana yake ni kwamba tayari umeshakuwa professional trader. Nafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo guys, naomba tuishie hapo. Nitakuwa pia naendelea kutoa series ya video nyingine kwa siku zijazo, na usisahau kusubscribe hapo chini, na pia kuna link ambayo utaiona mwisho wa hii video kama unavyoona upande wa kulia wa screen yako hapo kuna kipengele cha subscribe, unaweza ukabonyeza hapo na ukasubscribe. Kuna video nyingine pia za mafunzo ndani ya channel hii hii ambayo unaweza ukazifuatilia na zikakuongezea knowledge. Kwa hiyo guys, nashukuru sana kwa kuangalia video hii na ubarikiwe sana, na kitu cha msingi ni kuwa na discipline ya kufuata haya mambo ambayo nimeyasomesha hapa, na pia nategemea kwamba siku za Jumamosi ninakuwa na live webinar kuanzia saa 9 mpaka saa 10 mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna link ya Telegram chat ambayo pia nitakuwa naiweka hapo katika maelezo kwenye comments, ambayo unaweza ukaclick kwa ajili ya kujiunga na group ambayo moja kwa moja nakuwa natoa link ya Zoom kwa ajili ya wale wanafunzi ambao wanataka kufuatilia zile webinars ambazo nakuwa nazifanya. Asanteni sana na nakutakieni siku njema. Thank you guys.